Samahani, nimekosea.
Mama karibu. Mbona ulitaka kurudi mama? Wewe ndo mgeni wa Kasuku. Oh, binti mdogo, lakini unajiharibia maisha yako wewe. Karibu mama. Mimi naitwa baba yake na Kasuku. Naitwa Mzee Dotunatus. Karibu mama, hapa umefika. Yaani wewe jisikie kama uko nyumbani. Unaweza ukapata chochote kile unachokitaka, lakini vitu vya hapa ni vya kiasili. Kuna ugali ambao haujakobolewa mama. Na kwa bahati mbaya kwa sasa hivi tayari tumeshamaliza chakula, ilikuwa ni usiku wa manane, kila mtu anaenda kulala. Mbona ukuja mchana mama, muweze kukaa na Kasuku na kuzungumza mambo mawili matatu. Karibu mwali wangu, karibu sana. Kasuku yupo ndani, unaweza ukaenda kumfata huko ndani. Na palivyo pachafu sasa. Kasuku hata muda wa kusafisha hana.
Baba yake Kasuku? Mbona Kasuku aliniambia baba yake yuko Marekani na hayuko hapa? Baba yake Kasuku kutoka wapi? Na sikujua hapa kama ni kwa kina Kasuku. Mimi Kasuku ninayemjua anakaa geti lile kule jeusi, lakini nilipojaribu kwenda wameniambia hakuna mtu anaitwa Kasuku. Ni Kasuku gani huyu ambaye unaniambia wewe ni baba yake? Samahani, naomba niitie niweze kuzungumza naye. Shikamoo baba. Naomba niitie Kasuku. Aliniambia huku ni sehemu ambapo wanapokaa mbuzi na ng'ombe za kwao ambazo zinafugwaga na mtu ambaye ni mtumishi wao wa kazi, lakini sio nyumbani kwa kuishi. Samahani, naomba nimuone huyo Kasuku.
Baba yake yuko Marekani. Baba yake ni huyu unayemuona hapa, naitwa Dotunatus. Ndiyo baba yake Kasuku. Nyinyi wasichana wadogo huwa mnadanganywa danganywa tu, na nyinyi mnakubali kwa sababu mmedanganywa, na nyinyi mnabebana na udanganyifu. Angalia sasa, Kasuku ni mwizi kibaka. Umekuja kuolewa na kibaka, yaani umeacha nyumbani kwenu unakula mkate na asali, unakuja kuishi na Kasuku mwizi wa kuku. Karibu mwanangu. Kwa nini tuandikie mate? Kasuku naye mtafuta ndo huyo huyo ninayemzungumzia. Ni kibaka, ni mtoto wangu, baba yake Marekani. Kasuku amesoma. Hebu jaribu kumwongelesha kizungu uone kama Kasuku ataongea iko kizungu. Unadanganyika na wewe wakati wewe ni msomi bwana. Unadanganyika na hawa vijana wezi wakubwa. Yaani hili ni banda la mbuzi sasa na ng'ombe. Wakati ana
Kasuku ni mwizi? Kumbe mama yangu alikuwa anasema kweli. Kasuku aliniambia atanipatia magari na majumba ya kifahari. Kumbe Kasuku ni mwizi. Kumbe alikuwa anakaa pale dukani baada ya kuiba pesa, na ndio maana kila wakati nilikuwa simkuti pale. Yawezekana sio Kasuku tunayemzungumzia. Kasuku wangu hana tabia hizo. Kasuku ni mwerevu, anaelewa. Ni mkaka mmoja hivi, masikio yake ni marefu kwenda nyuma. Ndo huyo ninayemuita Kasuku. Baba, yawezekana labda umechanganya huyo Kasuku tajiri na Kasuku mtoto wako ambaye ni maskini. Naomba uniitie niweze kumuona. Sasa nitarudije nyumbani na dereva ameshaondoka na kurudi nyumbani?
Mama, hutalala hapa na Kasuku kwa sababu umekuja kwa Kasuku. Sisi hatung'ati japo ni masikini, kwa sababu umempenda Kasuku. Karibu katika familia ya Kasuku. Hakuna haja ya kusema nikuitie. Wewe pita hapa, nenda mlango wa pili kushoto, huko ndipo anapolala Kasuku. Tamkuta ananguruma kama ng'ombe.
Mama, nakushukuru sana kwa kunilelea mdogo wangu. Unajua nilitoka nyumbani na sura hata ya mdogo wangu nilikuwa sikumbuki vizuri. Baba yangu alinitoa nyumbani nikiwa katika umri mdogo sana niweze kutafuta kazi. Kipindi hicho mdogo wangu alikuwa ni mdogo.
Nilikuwa napambana ili aweze kusoma na aweze kumaliza shule. Sikujua kama akumaliza shule. Sikujua kama wakati wote alikuwa huku mjini akifanya kazi za ndani. Lakini ya kutokea limeshatokea. Mama yangu, nitakupatia pesa ili uweze kuwa unamtunza hapa na pale. Lakini naomba usimwambie baba yangu, kwa sababu najua baba yangu na pesa huwa ni, yani akisikia pesa anachanganyikiwa kabisa. Tafadhali, chochote kitakachomtokea
Mwanangu, usijali. Huyu baba yako mimi nimeshamzoea na naona ni wa kawaida tu. Hakuna kitu kipi ambacho yuko nacho. Baba yako anachojua yeye ni kupiga kelele tu za hapa na pale, lakini hakuna kitu ambacho anaweza kukifanya. Kwa hiyo wala hata usiwe na shida. Mimi mdogo wako nitamwangalia kwa ukaribu kabisa, na kiukweli najua mwanangu hana pesa ya kuweza kumtunza, lakini mimi nitasimama naye na popote nitakapokwama, usijali mwanangu, nitakwambia. Nashukuru pia kwa kuja kumchukua baba yako, kwa sababu amekuwa ni changamoto sana na ni msumbufu. Kuwa naye makini. Ana vitu vidogo vidogo vya ajabu na pia mambo ya kishirikina. Usije ukawa na mchumba huko mama yangu, we ni mdogo, wakaja wakashangaa baba yako ni mwanga.
Naelewa mama. Nitakachokifanya ni kumpatia pesa na kumrudisha kijijini, ama nimtafutie sehemu aweze kukaa. Najua nikikaa na baba itakuwa ni changamoto kubwa sana, hata kwa mtu nitakayekuwa naye, kwa sababu kwa kweli mimi namjua baba yangu vizuri kuliko kitu chochote. Najua ni msumbufu. Najua akisha kunywa pombe huwa anaweza kufanya kitu chochote bila hata kujali watu waliomzunguka. Mama, hata hivyo umekaa na baba yangu sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza kukaa na baba yangu kwa ukaribu. Hata mama yetu alikuwa anakimbia pindi alipokuwa anamuona baba. Na mambo ya kishirikina, kiukweli nitamshauri aache, aokoke na ampende mwenye Bwana Yesu. Mama, mi naona niende mama yangu. Nimetoroka tu hospitali mara moja. Nitakuta watu wengi sana wananisubiri.
Sawa mwanangu, mimi nikutakia kila laheri. Naondoa wasiwasi. Mdogo wako yuko mikono salama. Pia usiache kumuaga mdogo wako. Hatasikitika sana akijua kwamba umeondoka bila kumuaga. Na nashukuru hata kwamba wewe unahusika na mambo ya kina mama, kwamba utamwangalia kwa ukaribu zaidi. Na najua hajui vitu vingi kwa sababu bado ni mdogo, lakini najua kwamba utamwelekeza na atakuelewa zaidi kwa sababu wewe ni dada yake mkubwa. Ufike salama mama. Usisahau kuomba na kuiombea familia yenu. Ila hizi changamoto ambazo mnazopitia mkiwa wadogo zisije zikawakuta na watoto wenu. Muwalee na kuwatunza. Washukuru sana hao waliokupeleka shule mama yangu, kwa sababu wamekuonyesha nuru mpya ya maisha yako. Ni watu wema sana.
Sawa mama, nashukuru kwa hilo.
Jamani, mume wangu mbona leo umerudi mapema jamani? Bora hata umerudi mapema mwenzangu. Hapa nilikuwa nafikiria namna gani ya kwenda kutoa ili wigi jamani, niweze kuweka wigi lingine. Maanake nakwambia nimekaa na ili wigi mpaka linanuka ubongo. Yaani nikitembea nasikia harufu hivi ya ngozi ngozi hivi kwenye wigi. Afadhali umekuja mapema. Basi nipatie hizo pesa jamani, niende nikafanye mambo fulani jamani, nikitoka huko Amida. Mtoto sio mtoto jamani. Nile na kamekapu fulani hivi, kamekapu rahisi laini mtoto. Na ngozi yenyewe inavyokubali makeup basi. Jamani. Jamani, hebu niangalie basi. Niambie kama hiyo pesa napata, mbona mwenzangu umefura jamani? Kwani mfuro huo vipi? Kwani mimi nimekufanya nini jamani? Nakubembeleza mwanaume wewe jamani, pole basi wewe. Nipatie basi hiyo pesa mwenzangu. Amida mtoto wa mjini, mie nikarembeke tena. Watu waanze kukusifia waseme jamani yule mwanaume anajua ku.
Kabla sijakubaraza, kabla sijakupiga, Nikavunja hiyo kichwa. Unamwita nani mume wako? Unaniwekea kigundu. Yaani naenda kazini mambo hayaendi vizuri, narudi nyumbani mume wangu. Kata hilo wigi, tupa huko chini. Nilishakwambia ndani ya nyumba yangu sikutaki. Gabriel, nimesema ndani ya nyumba yangu mwanamke kisirani kama wewe sikutaki hata mara moja, na wala hata sipangi kuweza hata kukuoa, yaani hata kutoka na wewe hapo barabarani. Nikwambie tu naogopa, naona kama nimebeba sijui kitu gani. Usiniletee ujinga hapa. Nije nitoe pesa nampa nani? Eh? Yaani hata hicho chakula ninachokupatia, shukuru Mungu kwamba ninakupatia hicho chakula. Unatakiwa upige magoti tena usali, usilete ujinga hapa. Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu, kutokea wapi? Nimezaliwa na nyinyi mimi. Hebu fanya uondoke huku ndani kwangu.
Makubwa haya jamani, mwezi mchanga jamani, mwezi mchanga. Sijawahi kuona bwana huyu. Kuna siku yuko vizuri, kuna siku mambo yametinginyana. Kama leo naona uko ulikotoka sio salama. Babu, mambo yako sijakuwa yakawa yanaenda vibaya ukafikiri mimi hapa ndo ninayekufanya mambo yako yaende vibaya. Kumbe huko ofisini kwenu kuna mtu ambaye anakuchawia. Eh? Mimi baba nikufanyie mambo mabaya? Kwa nini nikufanyie mambo mabaya wakati mimi nataka wewe uendelee bwana? Unipigie nini kwanza? Nakupikia we bwana, nakufulia, yani wanigeuza tu kama mfanyakazi. Kwanza hata chumbani kwako kwenyewe siruhusiwi kuingia. Lakini bado nimevumilia. Na imani ipo siku bwana labda utabadilisha mawazo. Sasa vipi tena jamani? Heka heka za nini? Hata mi mwenyewe nina moyo, ni binadamu. Nimetokea kukupenda we kaka, kwani shida yangu nini kuwa mweusi? Weusi tu.
Wewe kifaduro, naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Tokea siku ulioingia katika maisha yangu ndo siku ambapo maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa ni kama mtu ambaye ninapoteza akili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwamba wewe haunifai, hauna tofauti na mganga wa kienyeji, kwa sababu nyota yako na yangu haiendani, na hakuna kitu ambacho naweza kukifanya. Yaani katika wanawake wote niliowahi kuwa nao, eti nimeishia kwako wewe. Kwako wewe. Hivi una akili timamu kweli? Una akili timamu? Umepata mashetani ukaniona mimi ni mtu wa kuja kuniangukia? Nafanana na mtu ambaye anaweza kubeba mizoga sehemu yoyote ile, eh?
Una nini lakini wewe? Mbona leo umekuja na kisirani namna hiyo? Kwani rafiki yangu nimekufanya nini? Manake sielewi na unaniacha njia panda. Na kama umekuja na kisirani, sasa dukani kwangu umekuja kufanya nini? Tambua mwenzangu, hili ni duka, hii ni ofisi. Na sitarajii wateja wangu waingie hapa wakute hiyo sura ambayo umeikunja, utasema vile umepokea taarifa mbaya. Tafadhali, tena tafadhali sana.
Sijisikii kuongea. Nimekuja namfuata Bwana Lee kwa sababu nimemtafuta sana alafu simuoni, na yeye ndo ambaye ananihangaisha kiasi hiki. Nimeenda ofisini kwake sijamkuta, nikaona nije hapa, labda wewe utakuwa na taarifa zake. Na sura hii unayoiona utaiona sana na itabidi tu izoee. Nikwambie tu kiukweli, urafiki na wewe sitaki, kwa sababu siwezi kuwa karibu na wagumba. Wagumba wanaweza wakanisababishia matatizo, tena matatizo makubwa.
Cindy, unajua unanikosea rafiki yangu. Mimi nimewahi kukufanyia kitu gani? Eh? Hata kama ni Bwana Lee amekukwaza ama una makwazano na Bwana Lee, niambie taratibu. Kunitukana kwa ajili ya tatizo ambalo nimekuwa nikikuelezea kila wakati, unafikiri ni kitu kizuri? Cindy, wewe ni rafiki yangu. Kwa nini unafikia kuniambia maneno kama hayo? Unajua ni kwa kiasi gani ambavyo yananiathiri? Eh? Haya, niambie. Hicho kinachokukwaza sana ama kinachokutia hasira mpaka uje umuulizie Bwana Lee ambaye siko naye na wala sijui yuko wapi ni nini? Kwa sababu wewe mimi nimeshakwambia na Bwana Lee tuko vizuri.
Ninachosubiri ni aweze kunipa talaka yangu niweze kuendelea na maisha mengine. Haya, hiyo hasira ya nini? Mimi naingiaje hapo? Hebu niambie, una changamoto gani? Manake
Haijalishi kwamba umewahi kunifanyia kitu gani. Hata hicho kitu gani hujawahi kunifanyia chochote. Sio kibaya, sio kizuri. Zaidi tu ya kuniletea matatizo yako kila wakati. Nikwambie tu. Mimi hapa kama unavyoniona hivi ni mjamzito. Nasikia vibaya nikisikia hiyo perfume yako, sijui nikwambiaje. Nasikia vibaya. Wanawake wenye matumbo yetu ya uzazi ambao tuna uwezo wa kubeba ujauzito. Sasa we mwenzangu, sijui utumbo wa uzazi uliopeleka wapi. Lakini mimi tuachane tu na hayo. Niliyekuja kumfuata hapa ni huyu bwana. Nataka nimuulize. Mimba yake mbona alei? Anajua tu kunipatia mimba, lakini kulea hajui.
Nini? Oh my God. Kama nimesikia vibaya. Mimba?